Yes, mtazamaji, ni kujuze sasa kuhusiana na kile ambacho ni hali halisi ya mchakato wa mabadiliko wa klabu ya Simba, kwa sababu bila shaka nao utakuwa unajiuliza maswali mengi, kwa nini mchakato unakwama? Kwanza hebu turejee katika posti ya Mohammeddewji katika Twitter na Instagram huko. Yeye anasema transformation ya Simba bado haijakamilika, huu ni mwaka wa 6, karibuni nitakata tamaa. Yaani Mo anaashiria kwamba mambo yamekuwa magumu mpaka hivi sasa, anatumia pesa zake lakini mchakato haukamiliki. Sasa nimemtafuta hapa Abdulaziz Mrisho. Huyu ni msomi wa masuala ya kiuchumi na amekuwa akilifuatilia sana hili swala la Simba la mabadiliko. Amekuwa akiandika pia article mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Karibu sana kwenye line Abdulaziz Mrisho.
Naam kaka.
Nimekupigia bana mchumi, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Safi. Bana, wewe ni miongoni mwa watu waliokuwa wakifuatilia sana kwa kina mchakato wa mabadiliko kwenye klabu ya Simba, na mara ya mwisho ukaturejesha kwenye taarifa ya FCC. Hebu Mo ameposti sasa, anasema mchakato unaenda miaka 6 sasa, inapoenda anafikia hatua ya kukata tamaa. Kwa nini mchakato unakwama kwa wewe ulivyofuatilia?
Mimi nachoweza kusema kwamba ndugu waandishi wa habari, jambo la msingi sana lingekuwa ni kufuatilia mchakato wenyewe wa mabadiliko ya uendeshaji wa vilabu, hatua za msingi zilizopaswa kufuatwa kwa mujibu wa mwongozo wa sheria, lakini pia tulinganishe na namna ambavyo Simba Sports Club hatua zake ambazo walifanya mpaka hapo walipofika. Sote tunajua kabisa kwamba yalifanyika mabadiliko ya kanuni namba 442 za mwaka 99, ikawa imeongezwa kanuni namba 18A chini ya sheria iliyoanzisha Baraza la Michezo la Taifa sura namba 49 kwenye kifungu cha 28, ikiwa inaonyesha wazi kwamba vilabu vilivyoanzishwa na wanachama vikitaka kuuza hisa vitalazimika kutenga asilimia 49 kwa wanaotaka kununua na asilimia 51 kwa wanachama. Lakini ili kutekeleza kifungu cha kwanza, chama cha mchezo husika cha kitaifa kinapaswa kutengeneza muundo, yani framework, wa namna vilabu vinapaswa kuendea mfumo huo wa hisa. Lakini mamlaka ya soko la mitaji na dhamana, kwa maana CMCA, Capital Market Authority and Security, ndiyo mamlaka yenye jukumu la kusimamia uuzaji huo wa hisa. Na zoezi la uuzaji wa hisa lifanywa kwa demokrasia na kwa uwazi, na watakaoruhusiwa kununua hisa hizo ni wanachama walioandikishwa. Hiyo ni kanuni namba 442 ya mwaka 99 ambayo ilifanyiwa marekebisho yake mwaka 2017 na ilipitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 17 mwezi Septemba mwaka 2017 kama sikosei. Lakini mchakato huu una hatua zake. Hatua za muhimu kabisa ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha Baraza la Michezo la Taifa, sheria namba 12 ya mwaka 1967 pamoja na marekebisho yake namba 6 ya mwaka 1971 na marekebisho yake namba 3 ya mwaka 2018, imeainisha namna vilabu hivi vinavyoweza kwenda kwenye mfumo wa hisa. Hatua ya kwanza tunajua ni mabadiliko ya katiba, ambapo Simba Sports Club walibadili katiba yao kupitia mkutano mkuu na kupeleka kwa msajili wa vilabu na akaipitia na akaweza kuipitisha. Hatua ya pili ni kufanya tathmini ama uthaminishaji. Walifanya uthaminishaji kwa maana ya kuangalia mali na madeni, na mwisho wa siku wakaweza kujua thamani ya taasisi yao ipo kiwango gani, ikiwa ni pamoja na kuangalia nembo, idadi ya wanachama na vitu kama hivi hapo. Hatua ya tatu ni usajili wa makampuni ambayo inasimamiwa kwa mujibu wa sheria ya makampuni ambayo tunaita ni Company Act ya mwaka 2002, ambapo hii Company Act imetoa authorization kwa mamlaka nyingine ambayo ni agency inaitwa BRELA. BRELA ni agency ya kusajili makampuni, lakini pamoja na majina ya makampuni, ambapo Simba aliweza kwenda kusajili kampuni kule inaitwa Simba Sports Club Holding Company Limited kwa mujibu wa sheria ya makampuni ya mwaka 2002. Sasa kampuni hii ikishasajiliwa, maana yake kuna kitu kinachoitwa ITT, Invitation to Tender, Inatangaza. Sasa malengo makubwa ya Simba kuhama kwenye mfumo huu ni kutafuta mtaji wa kupitia wanachama, ambapo kampuni iliyopaswa kusajiliwa ilipaswa kusajiliwa kampuni yenye dhima ya umma ambayo tunaita ni public listed company PLC kwa mujibu wa sheria ya makampuni, lakini wao walisajili kampuni private ambayo ni Simba Sports Club Holding Company Limited. Lakini kampuni hii pia ikawa imeingia imefanya venture na kampuni ya Mo Simba Sports Club Limited ambayo kimsingi sasa hapo unakwenda kugusa mambo yanayohusu FCC. Na FCC ni chombo kilichoanzishwa kwa mujibu wa kifungu namba 62 cha sheria namba 8 ya mwaka 2003, sheria ya ushindani kwenye biashara, ambayo inataka taasisi ambazo zinaungana na zenye dhima ya umma kunotify, kuipelekea taarifa FCC kwa kipindi cha miezi 6. Baada ya hapo FCC watafungua mlango wa kuruhusu kama kuna pingamizi lolote katika ule muungano ambao una malengo ya kwenda kuharibu labda soko inaweza mnapeleka maoni. Sasa Simba waliandikiwa barua na FCC kwamba walikuwa wamevunja utaratibu wa sheria iliyoanzisha tume ya ushindani hii, ikiwa imetengeneza sheria namba 60, chini ya kifungu namba 65 2G cha sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2013. Hata pia ukiangalia sheria hiyo hiyo, ukiangalia kifungu namba 10, 9, 19 6, 20 7 na 41 1 cha sheria ya ushindani ya mwaka 2018, vyote vilikuwa vinaitaka taasisi yenye dhima ya umma kuweza kuwa notify kwamba sasa tunaungana na tunataka kufanya jambo fulani. Hapa ndipo ambapo huwa FCC inafungua milango kwa wadau kutoa maoni kama muungano ule ni mzuri ama sio mzuri, na kama sio mzuri FCC wanawapa letter with objection, wanawapa barua ya pingamizi kwamba muungano wenu ni batili kwa sababu una malengo mabaya kwenye soko, ama muungano wenu ni sahihi kwa sababu una malengo mazuri kwenye soko. Wanawapa letter with no objection. Sasa ukiniuliza kwamba Simba wamekwama wapi, Simba wamekwama FCC. Hata kama walikuwa wanazungumzia masuala yanayohusu sheria ya LITA ambayo tunaita sheria ya LITA namba sheria ya LITA hii ambayo ni ya mwaka 2002, sheria na CAP namba 318 ambayo ilikuwa inajumlisha inazungumzia mambo ya mjumuiko wa wadhamini. Walikuwa wakiwaambia hivyo wanachama wao, lakini ukweli ni kwamba wamekwama FCC kwa sababu FCC waliwapatia barua ambayo inaonesha waliungana kibatili baina ya wandewa karibia wanne, Simba Sports Club Holding Company Limited ambaye ikiwa ni respond namba 1, Mo Simba Company Limited akiwa ni respond namba 2 kwa maana ya mdawa namba 2, Simba Sports Club Company Limited akiwa ni mdawa namba 3, Simba Sports Club akiwa ni mdawa namba 4, pamoja na Mohamed Gulam Hassan Dewji akiwa ni mdawa namba 5. Wote walikuwa wanaitwa kwa kufanya makosa ya kuungana bila kufuata sheria, na sheria iliwataka wafanye hivyo. Mnaweza mkafanya mapitio. Gazeti la Daily News lilitangaza hivyo Januari 15 mwaka 2021, FCC ikiwaarifu Simba Sports Club waweze kwanza kutoa taarifa namna walivyoungana, na pia FCC walifungua uchunguzi rasmi juu ya muungano wa wandawa hao watano ambao walikuwa wanatengeneza sasa Simba Sports Club Limited Holder, Simba Sports Club Limited Company ambayo ni mdawa namba 2. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba Simba wamekwama wapi, naweza kukuambia kwamba Simba wamekwama kwa kutokufuata sheria, kwamba sheria za mabadiliko haya zilikuwa zinahusisha kutoka kwenye mfumo wa zamani traditional way na kwenda kwenye commercialization. Swala la biashara lina utaratibu wake wa ufanyaji kazi. Swala la biashara, swala la makampuni lina taratibu zake. Hizo taratibu ndizo ambazo hazikufuatwa, ndio maana unaona mchakato wa Simba umekuwa mgumu kukamilika, na mwisho wa siku wamekuwa wanashindwa kuadmit kwa wanachama na kwa wadau kwamba kuna sehemu tulikosea, acha tuanze upya.
Ili tuweze kuclear hivi vitu vilivyopo ambavyo ni mwongozo wa kisheria wa serikali, tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea.
Na ni kweli alipigwa faini Mo kwa kuanzisha mchakato huu kabla kutoka kwa FCC?
Alipigwa faini, lakini FCC wao walitoa tu public notice ambayo ilikuwa inasema ni public notice investigation of Simba Sports Club transformation made under section number 65 subsection 2G kifungu kidogo namba 2 G cha sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2002, ambapo ilikuwa FCC kupitia mahakama yake ya usuluhishi kwenye masuala ya kibiashara iliwataka hawa wandawa wote waende wakatoa ufafanuzi namna walivyoungana. Sikupata kopi yoyote ambayo inaonyesha kwamba Mohamed alipigwa faini, lakini hiyo ndio comment yangu kwamba kuna eneo ambalo Simba walikosea na walipaswa wakubali tu kwamba wamekosea, waweze kuanza upya na mchakato ungekuwa umeshamalizika hivi sasa.
Sasa Mo anavyoposti hivi, suluhisho lake sasa ni nini? Na kwa nini anaposti?
Anaposti nafikiri ni kutafuta public sympathy. Sasa unajua sheria zimewekwa, hazimwangalii mtu mzuri wala mtu mbaya. Sheria zimewekwa kwa lengo kwamba kila mmoja katika jamii anapaswa kufuata, kucomply. Kila taasisi katika jamii inapaswa kufuata, kucomply. Kwa hiyo yeye Mohamed Dewji nafikiri njia nzuri ya kuweza kufikia kwenye mchakato huu mwisho ilikuwa sio kuwa na post kwenye mitandao, ilikuwa ni kukaa kuangalia serikali inamwelekeza nini na wenzake kwamba mnapaswa mfanye nini kuweza kukamilisha mchakato, wafuatishe yale ambayo serikali inataka, jinsi ambavyo sheria inataka. Hayupo ambaye anakwamisha maendeleo ama mchakato wa uwekezaji, lakini mchakato wa uwekezaji wowote unafuata sheria. Hata leo hii nikikwambia ndugu yangu Bwana Msabaha kwamba toka hapa nenda Kenya, fika wewe una mtaji unataka kuwekeza, Wakenya wana sheria zao za kuwekezaji. Njoo Tanzania, utafika utaambiwa nenda kituo cha uwekezaji Tanzania, Tanzania Investment Center, utapewa utaratibu mwekezaji, unapaswa kufuata sheria gani na gani, utabidi uzifuate ndio utaruhusiwa kuwekeza. Kwa hiyo kwa sababu tunataka kufanya transformation, tunataka kufanya mabadiliko ya uendeshaji wa vilabu kutoka kwenye ule mfumo wa zamani kwenda kwenye mfumo huu wa tunaoamini kwamba ni wa kisasa wa hisa. Na mfumo huu unahusisha biashara, na kwenye biashara kuna taasisi nyingi ndani yake, kuna TRA, kuna BRELA, kuna FCC, kuna Mamlaka ya Soko la Mitaji Tanzania, kuna Tanzania Investment Center. Zote hizi taasisi zilipewa mamlaka, yani tunasema zilipewa autonomy power na sheria na serikali kusimamia mambo ya uwekezaji. Kwa hiyo mimi nafikiri best way na njia bora kabisa ilikuwa ni kufuatisha kile ambacho sheria zinataka. Mchakato ungefika mwisho siku nyingi sana.
Abdul, tuizungumze kuhusiana na hundi ile ya fedha ambayo alitangaza Mo mwenyewe kwenye ofisi zake kwamba amekwisha weka bilioni 20. Wewe uliifuatilia na kuna wakati ulihoji kuhusiana na ile hundi. Ilikuwa na tatizo gani na aliweka kwenye akaunti ndiyo?
Hundi ina sifa, yani hundi yoyote ina sifa. Ukisikia hundi maana yake ni fedha. Leo hii nikikwambia bana, hii ni fedha halali, yani this is a legal money, maana yake legal money ina sifa zake za kisheria zilizowekwa. Maana kila mmoja angeweza kuprint hela akaiweka hapo akasema hii ni fedha inatumika, lakini zipo sifa za kisheria zilizowekwa na serikali zinazosema kwamba hii ndiyo fedha halali. Utaambiwa kuna nembo hii, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Sasa hata hundi ni hivyo hivyo. Hundi lazima ionyeshe inatoka kwa nani inaenda kwa nani, sawa? Lazima ionyeshe inatoka benki gani inaenda kwa benki gani. Lakini mwisho wa siku ile hundi ilikuwa haizungumzi, haijitetei yenyewe, yani ni kama vile inatetewa. Ndio maana tulikuwa tunahoji kwamba hii hundi inatoka benki gani inaenda benki gani. Lakini pia bado walifungua account ambayo ni endowment fund. Endowment fund ama endowment account ni kama account za misikiti ama makanisa, kwa sababu haya huwa yanapata msamaha wa kodi, tax holiday. Kwa hiyo huwa ni fedha ambayo inawekwa kwenye charity, kwenye taasisi ambayo inasaidia watoto, watu tu, watu wasio na makazi na nini. Sasa ilikuwa inastua kuona Simba inakubali kwamba fedha ile inaenda kuwekwa kwenye endowment fund. Mimi nafikiri Simba itakuwa iweke account, fedha yake itakuwa iwekwe kwenye escrow account, kwa sababu palikuwa pana mgogoro, pana ukinzani wa uwekezaji. Ilipaswa iwekwe fedha ile kwenye escrow account wakati bado shughuli za uwekezaji na taratibu za uwekezaji zikiwa zinafuatilishwa. Ndio maana wao walitengeneza kitu inaitwa MOU, Memorandum of Understanding, baina ya Simba Sports Club Na mwekezaji kwamba sasa katika kipindi cha mpito tutakuwa tunaongozwa na MOU hii kwenye uwekezaji. Kwa hiyo mimi ndio maana nilikuwa nahoji kwamba fedha hii inatoka kwa nani inaenda kwa nani na kwa nini ilifunguliwa endowment fund. Haya ni mambo ambayo tulikuwa tunahoji, nafikiri waandishi wa habari mnajua, na bahati mbaya tupo kwenye taifa ambalo ukionekana ni mtu ambaye unahoji jambo hili unaonekana ni mtu mbaya, kwa kwamba wewe ni mpinga maendeleo, kumbe sivyo.
Sasa hundi ile ilikuwa inaonesha nini kama kiashiria kwamba hii imewekwa kwenye endowment fund, yani kwenye mfuko ambao sio taasisi ya kibiashara?
Ilikuwa imeandikwa, kama mnaweza kupitia, imeandikwa kabisa kwamba imeandikwa Transformation of Simba Sports Club. Hiyo hela imewekwa kwenye endowment fund, lakini hundi ni ya milioni 20. Haisemi hiyo hundi ni ya benki gani, inaenda kwenye benki gani. Mnaweza mkatafuta picha hizo za mwekezaji mkaweza kuelewa hichi ninachokizungumza, ama mkatafuta wataalamu wa masuala ya fedha wakawaambia endowment fund ni mifuko ya namna gani ama ni account zinazofunguliwa kwa malengo gani.
Sasa watu wameanza kuzungumza kama Mo anatoka anauza hisa zake. Hisa za Simba zilikuwa zishaanza kuingia sokoni kwa mchakato kutokukamilika.
Ndio hilo tunasema kwamba waandishi wa habari lazima tujengeane uwezo, tujue kwamba hisa zinauzwaje. Masoko ya hisa, sisi tunalo soko la hisa linaloitwa Dar es Salaam Stock Exchange. Tunayo mamlaka ya soko, mamlaka ya mitaji na soko la hisa tunaita Capital Market Authority, CMCA. Sasa kampuni zote zinazouza hisa ni public listed company. Ni kampuni ambazo zina dhima ya umma, zinaenda kule kwenye masoko ya mitaji kuomba wawekezaji mbalimbali waweze kuwekeza. Sasa kampuni ya Simba ilisajiliwa kama private company. Yaani labda niulize leo IPP inaweza kwenda ikawa mentioned kwenye Dar es Salaam Stock Exchange? Jibu litakuja sio, kwa sababu hii si kampuni yenye dhima ya umma. Ili IPP iende ikauze hisa kwenye mamlaka ya soko la mitaji Tanzania, ni lazima ibadilishe ule muundo wake iende kwenye muundo wenye dhima ya umma, yani PLC. Ndio maana unaona makampuni kama Vodacom yalipokuwa yanataka kubadilisha kutafuta mitaji, yalibidi yabadili ule mfumo yaende kwenye PLC, na mwisho wa siku ndio yakaweza kuuza hisa katika masoko ya hisa hapa nyumbani Tanzania. Maana yake kuna Watanzania wanamiliki ile kampuni ya Vodacom. Na tunaposema hisa, watu wanaweza kufikiria labda ni jambo kubwa sana. Hisa ni vipande vya dhamana ambavyo vinakupa nafasi ya umiliki kwenye kampuni, kwamba nikinunua hisa 1000 basi mimi ni sehemu ya ule mtaji wa ile kampuni. Kwa hiyo Simba ilikuwa bado haijafika kwenye hatua ya kuuza hisa.
Kwa hiyo Mo kama anatoka, anatoka tu.
Mo kama kutoka atakuwa anatoka tu, nafikiri yeye ndo atakuwa amenufaika zaidi na brand ya Simba. Basi
Kwa wanachama kwa nyakati kama hizi wana wajibu gani sasa?
wajibu wao wa msingi ni kuhimiza viongozi wafuatishe sheria inavyotaka, kwa sababu mchakato hauwezi kukamilika hata ingelikuwa miaka 100 kama sheria hizi zitabaki hivi hivi na zinatutaka tufanye hivyo, maana yake itakuwa ngumu sana. Lakini wajibu wa msingi wa mwanachama ni kuhakikisha wanawahimiza viongozi waweze kufuata sheria zinavyotaka ili mchakato ukamilike.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba si kama Mo anavyosema kwamba wanaoikwamisha Simba pia wapo ndani ya Simba. Kwa hiyo kumbe ni FCC pia.
Sasa Simba walioko ndani ya Simba sio wanasheria, sio waliotunga sheria, na mchakato huu ni wa sheria. Kwa hiyo ukisema kwamba kuna wanasimba wanaoikwamisha Simba, si kweli, kwa sababu mchakato huu umeainishwa kisheria kama ambavyo nimezungumza. Iko sheria iliyoanzisha Baraza la Michezo la Taifa, sheria namba nimetaja namba 12 ya mwaka 67 na marekebisho yake namba 6 ya mwaka 71 na marekebisho yake namba 3 mwaka 2018. Lakini nyongeza ya kanuni namba 18A kwenye kanuni namba 442 za mwaka 99 zimeainisha mchakato mzima wa mabadiliko ya uendeshaji wa vilabu vya wanachama ama vyama vya michezo vya wanachama. Sasa usipofuata hizo sheria utaanza kutafuta nani ananikwamisha, lakini ukifuata zile sheria hayupo wa kumkwamisha Mo kukamilisha mchakato.
Nakushukuru sana Abdul Aziz Mrisho, mchumi.
Shukrani sana, salimia sana Dar es Salaam.
Shukrani sana na kila la kheri. Yes, huyo ni Abdul Aziz Mrisho, mchumi, na ni mwanahabari pia. Ametujuza vitu vingi jinsi mchakato wa klabu ya Simba ulivyofeli, na sio vile ambavyo tu Mo analalamika mchakato unakwama, bali ni mambo ya kisheria. Mimi ni Khalid Msabaha. Ciao.
Subscribe, bonyeza kengele.
Share Khamsa TV.